Sasa tutizame kile ambacho kinaendelea katika vita vya Israeli na Palestina, ambapo leo ni siku ya mwisho ya katazo lile la vita la siku mbili, ambapo pande zote mbili zilikubaliana na kuruhusu mateka kuweza kutoka, ambapo wafungwa 30 wa Kipalestina waliachiliwa huru katika mpango huo wa mabadilishano wa mateka. Taasisi ya magereza ya utawala dhalimu wa Israeli ilitangaza kwenye taarifa yake kwamba imewaachilia huru wafungwa wengine 30 wa Kipalestina usiku wa kuamkia leo katika mabadilishano ya tano chini ya makubaliano ya mapatano na harakati ya Hamas ya Gaza. Taarifa zaidi zinasema kuwa kati ya walioachiliwa huru kuna wanawake 15 na watoto 15. Ripoti zinaeleza kuwa Israeli na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas zimeitumia siku ya kwanza kati ya siku mbili za kurefushwa makubaliano ya kusitisha mapigano kuendelea kubadilishana mateka na wafungwa. Hayo yameshuhudiwa wakati hali ya mashaka inaongezeka juu ya nini kitatokea baada ya muda huo wa siku mbili kumalizika Jumatano. Katika siku ya kwanza Jumanne, mateka 10 wa Kiisraeli waliachiwa huru na kundi la Hamas. Idadi hiyo inajumuisha wanawake 9 na msichana wa miaka 17. Hamas imewachia huru pia raia wawili wa Thailand. Kundi hilo la mateka 11 lilikabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu kabla ya kupokelewa na mamlaka za Israeli. Tangu kuanza usitishaji mapigano Ijumaa iliyopita, kundi la Hamas kwa ujumla limewachia huru mateka 81, wengi wakiwa ni Waisraeli. Kwa upande mwingine, Israeli nayo imewachia wafungwa 180 wa Kipalestina. Kwingineko, tutazame sakata la mjasiriamali wa Marekani Elon Musk ambaye amesema bado hayuko tayari kuzuru ukanda wa Gaza kwa sababu anasema hali huko inaonekana kuwa hatari kidogo. Akizungumzia mwaliko wa hivi majuzi kutoka kwa Hamas, Elon Musk alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X uliojulikana zamani kama Twitter, ambao yeye ndiyo mmiliki. Anasema inaonekana kuwa ni hatari kidogo hivi sasa, lakini ninaamini kwamba Gaza yenyewe ustawi wa muda mrefu ni mzuri kwa pande zote. Osama Hamdani, afisa mkuu wa Hamas, alisema mnamo Novemba 20 kwamba Musk anapaswa kutembelea Gaza. Anasema ili kuona ukubwa wa mauaji yaliyofanywa na wavamizi wa Israeli dhidi ya watu wetu huko Gaza. Musk alitembelea Israeli tarehe 27 Novemba na kukutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Rais Isaac. Musk na Netanyahu walitembelea Kibbutz Kfar Aza ambayo ilikuwa miongoni mwa jumuiya za Israeli zilizoathirika zaidi wakati wa shambulio la Hamas la Oktoba 7. Alisema anashiriki msimamo wa Netanyahu kwamba Hamas inapaswa kukomeshwa. Pia alisema kuwa angetaka kuisaidia Israeli kuondoa kijeshi na kuondoa itikadi kali huko Gaza mzozo utakapomalizika. Kwingineko, Washington inawajibika kikamilifu kwa matukio yanayotokea katika eneo la mzozo wa Palestina na Israeli. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Nikimnukuu, anasema kuporomoka kote kwa sasa kwenye eneo la ukanda wa Gaza ambapo janga kubwa linalohusiana na mapambano ya Palestina na Israeli limetokea ni jukumu kamili na kamili la Marekani, au badala yake niseme kwa kutowajibika kwa Marekani, ni wao tu wanaowajibika, alikiambia kituo cha radio cha Sputnik. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, ni sera za Washington ambazo zimetumika kama vyanzo vya msingi vya mvutano katika eneo la migogoro. Mvutano ulizuka tena Mashariki ya Kati tarehe 7 Oktoba wakati wanamgambo wa kundi la itikadi kali la Wapalestina la Hamas lenye makao yake makuu ukanda wa Gaza walipofanya uvamizi wa ghafla katika eneo la Israeli kutoka Gaza. Hamas ilielezea shambulio hilo kama jibu kwa hatua za uchokozi za viongozi wa Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa kwenye mlima wa hekalu katika jiji la kale la Jerusalem. Kwa kujibu, Israeli ilitangaza hali ya utayari wa vita, ilitangaza kuzuiwa kwa ujumla kwa ukanda wa Gaza, wenyeji wa Palestina milioni 2.3, na kuanza kufanya mashambulizi ya angani kwenye eneo hilo na sehemu fulani za Lebanon na Syria. Mapigano yanaendelea katika ukingo wa Magharibi pia. Sasa tutazame kurefushwa usitishaji vita Gaza na kuibuka changamoto mpya zinazoukabili utawala wa Kizayuni. Usitishaji vita wa siku 4 kati ya utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli na harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas katika ukanda wa Gaza ulioanza saa 1 asubuhi ya Ijumaa kwa saa za huko ulirefushwa kwa siku 2 zaidi. Kwa upatanishi wa Qatar na Misri, usitishaji vita wa siku 4 ulioanza Ijumaa iliyopita hatimaye uliongezwa kwa siku 2 zaidi, na kama ulivyokuwa utaratibu hapo awali, kubadilishana mateka na kuingizwa misaada ya kibinadamu, mafuta na vitu vingine vinavyohitajiwa na watu wa Gaza kumepangwa kufanyika katika kipindi cha siku hizo mbili. Duru za habari ziliripoti alfajiri ya kuamkia Jumanne kwamba baraza la mawaziri la Israeli limeafiki kuachiliwa mateka 50 wanawake wa Kipalestina katika hatua inayofuata ya utekelezaji wa makubaliano ya kubadilishana mateka. Katika upande mwingine, redio ya jeshi la Kizayuni iliripoti kuwa maafisa wa Kizayuni walishapokea majina mateka 10 wa utawala huo ambao Hamas ingewaachia huru kulingana na makubaliano ya kusitisha tena vita kwa siku 2.
Katika kipindi cha siku 4 zilizopita, Hamas na utawala wa Israeli walibadilishana mateka mara 4, na katika kipindi hicho malori 200 ya misaada yaliingia Gaza kila siku, ijapokuwa kwa kuzingatia kiwango cha uharibifu uliofanywa na jeshi katili na jeshi la Israeli na hali za watu waliopoteza makazi yao, kiwango hicho cha misaada hakikidhi mahitaji yaliyopo hivi sasa. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, katika muda wa siku 4 za usitishaji vita huko Gaza, Hamas imewachilia huru mateka 69 wa Israeli na Israeli imewachia huru mateka 150 wa Kipalestina, wakiwemo wanawake na watoto. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza kuwa Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Israeli Yoav Gallant kujadili suala la kuachiwa mateka na kusimamishwa kwa muda operesheni za kijeshi huko Gaza, jambo linaloonyesha kuwa Washington, ambaye ndiye muungaji mkono mkuu wa utawala haramu wa Israeli katika vita vya Gaza, haipendelei vita hivyo vianze tena. Sambamba na hayo, kituo cha taaluma za usalama wa ndani cha utawala wa Kizayuni kimekiri kuwa katika duru hii mpya Hamas imeishinda Israeli katika vita vya utambuzi na kufanikiwa kuuchezea kisaikolojia utawala wote wa Kizayuni. Kituo hicho kimeashiria furaha kubwa walioonyesha Wapalestina wakati wa kuachiliwa mateka wao kutoka kwenye magereza ya Israeli huko ukingo wa magharibi mwa mto Jordan na Quds inayokaliwa kwa mabavu, ambayo katika matukio hayo Wapalestina hao walikuwa wakibeba nembo mbalimbali za Hamas ikiwemo bendera ya harakati hiyo ya Mukawama. Ripoti ya kituo cha taaluma za usalama wa ndani cha utawala wa Kizayuni imeeleza kwamba kuachiliwa mateka wa Palestina ni ushindi na mafanikio mapya kwa Hamas, na kusisitiza kuwa zoezi hilo la kuachiwa huru mateka hao litazidisha mapenzi na uungaji mkono wa watu wa harakati hiyo katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuidhoofisha serikali ya mamlaka ya ndani ya Palestina katika eneo hilo. Kuua washahidi wa Palestina zaidi ya 20,000 ambao 8176 pekee ni watoto na kuteketezwa zaidi ya asilimia 50 ya majengo, makazi ya watu na vituo vya elimu na tiba katika ukanda wa Gaza kwa mabomu yaliyotolewa na Marekani kwa utawala wa Kizayuni ndiyo mafanikio pekee iliyopata utawala wa Tel Aviv katika vita hivyo. Utawala ambao viongozi wake walikuwa wametangaza mara kadhaa kwamba vita vya Gaza vitamalizika kwa kuangamizwa harakati ya Hamas, jambo ambalo halijaweza kudhibiti kivitendo. Kwa upande wa utawala wa Kizayuni, kinachojipambanua zaidi kwake katika vita vya Gaza ni hasara kubwa ya roho za watu, za kijeshi na za kiuchumi ilizopata hadi sasa katika vita hivyo. Wachambuzi wa mambo ya eneo wanaamini kuwa utawala wa Kizayuni hauwezi kuhimili na kuvumilia mambo matatu: kuuawa askari wake, kupata hasara za kiuchumi na kurefuka kwa vita, ambayo yote matatu yametokea katika vita vya Gaza. Kwa mujibu wa duru za Kizayuni, idadi ya Wazayuni waliouawa ni takriban 1500, ambapo zaidi ya 380 kati yao ni askari. Hata hivyo, kwa mtazamo wa duru za Mukawama, idadi halisi ya wanajeshi wa Kizayuni walioangamizwa katika vita vya Gaza ni kubwa zaidi kuliko takwimu hizo rasmi, na ithibati mojawapo ya kuthibitisha kwa uhakika jambo hilo ni kuzikwa askari 50 wa Kizayuni ndani ya siku moja tu na katika eneo moja tu la makaburi. Kwa mujibu wa tangazo la harakati ya Hamas, tangu yalipoanza mashambulizi ya ardhini ya utawala wa Kizayuni huko Gaza, wapiganaji wa Mukawama wa Palestina wamefanikiwa kuteketeza kikamilifu au kuharibu vifaru 335 vya Merkava vinne pamoja na magari ya kubebea wanajeshi, magari ya kivita, mabuldoza na mapauro ya mashine ya utawala huo wa Kizayuni. Nalo gazeti la Kizayuni la Yedioth Ahronoth limeripoti kuwa wakati wa vita vya Gaza zaidi ya wanajeshi 2000 wa Israeli wametoroka kuhudumu jeshini, tukio linalotajwa kama ukiukwaji mkubwa zaidi wa sheria za jeshi la Israeli kuwahi kushuhudiwa tangu kuasisiwa kwa jeshi hilo. Baadhi ya askari hao watoro ni wanajeshi wa asili wanaolazimika kuhudumu, ambao adhabu yao ni kifungo cha siku 1 hadi 3 kwa kila siku ya kutokuwepo kazini. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti pia kuongezeka mgogoro wa imani kutoweka ndani ya jeshi la Kizayuni, hali ambayo imedhihirika kufuatia kutimuliwa maafisa wawili waliokataa kushiriki katika vita vya Gaza, ambao wametaja sababu ya kuchukua uamuzi huo kuwa ni kutokufanywa mashambulio kwa kiwango kinachohitajika na kunaswa vikosi vyao na mitego ya wapiganaji wa Mukawama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.